Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja anatakiwa amini na kila mmoja anatakiwa akubaliane kwamba na ni lile swala la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kurudiana. Hilo hapo halina mashaka kabisa juu ya swala kama hilo hapo, kwa sababu kila mmoja anajua the way kila kitu ambacho kiliweza kutokea kati yao Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni yapi makubaliano ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na kila mmoja akitaka kutaka kujua kwamba what is going on kati ya Zari the Boss Lady lakini pia na Diamond Platnumz, na kitu gani ambacho wamekipanga ili mradi tu kuweza kufanya maisha yao yawe clear. So kitu ambacho sasa hivi ambacho kipo ni kitendo tu cha Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kuweza kuishi tena pamoja, kwa sababu ni kama vile kwa sasa hivi Tiffah anataka kuwaunganisha Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na ndio maana kitu hicho hapo kimekuwa kama vile kikitakiwa kihappen, kwa sababu Tiffah ni kama vile ndo analeta chachu kubwa sana ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kuweza kuwa pamoja. So kitu ambacho kipo ni kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wapo katika mipango pekee kabisa ya kuweza kuishi pamoja, kwa sababu ni kama vile hawatendei haki Tiffah na Nillan, kwa sababu ni kama vile wapo separated na kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo wangeweza kuenjoy tu pale ambapo wangeweza kuwa pamoja, yeye Diamond Platnumz lakini pia Zari the Boss Lady. So kila mmoja amekuwa akiomba kweli dua hilo hapo liweze kutokea, na kweli kabisa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wawe pamoja tena, kwa sababu kila mmoja anaonekana kupenda kabisa vile ambavyo Zari the Boss Lady yupo, lakini pia vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuwa karibu na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli ni cha kupendeza sana, lakini pia watu wengi walikuwa hawaelewi kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wangeweza kuwa na mpango wa kuweza kuishi pamoja. So kama hilo hapo ulikuwa haulijui, basi jua tu kwamba anytime, any day, any year, Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wataweza kuishi pamoja. So kama hilo ulikuwa haulijui, basi unatakiwa kulitambua mapema sana kwamba anything can happen at any time. So lazima ufahamu na lazima utambue kila kitu kinaweza kuja. So kila mmoja amekuwa akiombea sana kila kitu chema ambacho kinaweza kutokea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, basi kingeweza kutokea, kwa sababu kila mmoja anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipenda kapo sana ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kila mmoja amekuwa akikionyesha kabisa, kwa sababu Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni watu ambao kama vile wamekuwa wakimechi sana, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Zari bila Diamond wala Diamond bila Zari, kitu hiko hapo kinakuwa ni kigumu sana, bali Zari mwenzake angekuwa Diamond, lakini Diamond mwenza wake angekuwa Zari the Boss Lady. So kuna mipango mingi sana ambayo inaonekana kabisa ikiendelea kusukwa kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na ili kila kitu kiweze kuwa clear na kile kitu kiweze kuwa swafi na wote hawa waweze kuwa mtu na mume wake, Diamond Platnumz amuoe Zari the Boss Lady na waweze kuwalea watoto wao vyema na kila kitu kiende sawa kama vile ambavyo watu wamekuwa wakiombea na watu wamekuwa wakitaka. So bwana, kila kitu ungetakiwa kuwekwa clear kama vile ambavyo wewe usingeweza kujua, kwa sababu Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mali nyingi sana. Kila mmoja hilo hapo analijua kwamba Zari ni mtu wa aina gani na ana pesa kiasi gani. Kwa hiyo mtu yoyote lazima tu angeweza kukubaliana kwamba Zari ni moja kati ya watu ambao wasingeweza kufata pesa hata kidogo kwa Diamond Platnumz, wala usiweze kuzungumzia pesa kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady Tunaona kabisa ni mtu wa aina gani, ana value gani, ana thamani gani, na hapo ndipo ambapo utaweza kujua kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda upendo wa dhati sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihitaji furaha katika maisha yake, na ndio maana hata wakati ule Zari the Boss Lady alivyoweza kuhojiwa BBC, ulikuwa unaona kabisa kwamba amekuwa akimshutumu Diamond Platnumz kwa ajili ya kuchiti tu, wala si kitu kingine, sio katika swala la pesa wala sio katika swala la mahitaji. So bwana Tiffah ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa wakienjoy sana kutokana na vile ambavyo wamekuwa akitreatiwa very very well na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikimpa matumaini makubwa sana na furaha kubwa sana Tiffah, na kuonekana yeye ni mtoto bora sana kwa Diamond Platnumz, na kusahau shida zote, kusahau vile ambavyo aliweza kukaa muda mrefu bila kukutana na baba yake, lakini at this time amekuwa akisahau kwa sababu kila kitu amekuwa akikipata sasa kutoka kwa baba yake, na mpaka hapa umeona akifundishwa baba lao, akifundishwa jinsi ya kudensi. So ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kizuri sana, na Tiffah tunajua ni jinsi gani ambavyo amekuwa mtundu, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akipenda kila kitu ambacho kimekuwa kikimhusu, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kusema za ukweli wakiridhika sana na maisha ambayo amekuwa akiishi na baba yake Diamond Platnumz. So Tiffah bwana ni mmoja kati ya watoto ambao wana upeo mkubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watoto ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuthink, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufikiria kila kitu ambacho kingeweza kuhappen katika maisha yake. So Zari bana, tunaona ni jinsi gani ni mwanamke ambaye amekuwa na confidence, lakini pia ni mwanamke ambaye kusema za ukweli sio wa kubuluzwa buluzwa sana, wala sio mwanamke eti wa kuweza kumtabilia ubaya sana, kwa sababu siku zote Zari the Boss Lady amekuwa mwanadada ambaye kusema za ukweli yupo njema sana, lakini pia akiamini na akijua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake. So watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na Zari the Boss Lady, lakini Zari the Boss Lady ameonekana kuwa strong, lakini pia kutokujali kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika maisha yake, kwa sababu amekuwa akiamini kwamba everything is God's plans. So sometimes vitu vingine sio vya kublame sana wala sio vya kupeleka katika social media sana, bali yeye amekuwa akibaki na vitu vyake. Lakini pia Zari the Boss Lady angeweza kuongea chochote kile ambacho angejisikia kuongea, ambapo angeona kabisa kitu hiki hapa ni sahihi, kama vile alivyoweza kuongea kwamba yeye ni tomboy mbele ya Diamond Platnumz akimwambia Tiffah. Ni kushukuru wewe kwa kuweza kuangalia video zetu na kuwa fans wetu mkubwa sana. So nina imani kabisa utakuwa na maoni yako, so unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuandika chochote kile ambacho una think kabisa kitaweza kwenda sawa kutokana na vitu ambavyo nimeweza kukuambia. So unaweza kuandika chochote, lakini tumia lugha rafiki, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.